Watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani. Sasa watu wangu, tuongee kuhusu vile wewe unaweza jipatia head start. Kama saizi uko mtaani, you're in a very very good position, okay? And a position you are able to hata kusave pesa. So unaweza jipatia head start for the American dream. Unajua American dream ni basically kuown nyumba, kuwa na bibi with two and a half kids, okay? Yes, na at least you are able kwenda to vacation hivi. But basically that's what American dream is. Ukisikia wakisema hivyo, owning a house in a nice place na uko na bibi na watoto. Basically hivyo. So but you can give yourself a head start ukiwa mtaani. The biggest kitu itakusumbua sana is paying for housing. And that is where I would want you focus on paying for housing, whether it be rent or buying a house. There is always a debate here, oh, renting sijui is a waste of money. At the end of the time ya kurent, upatangi anything. Ukinunua nyumba, you get something out of it, umebuild equity. There is always that debate, okay? And there is advantages and disadvantages. So now if you're thinking of kuown nyumba Marekani, they are going to require a lot of things. Let's say watarequire ukue kwa kazi poa, kazi uko intending kukaa for a while na umekuwa at least, they look at least to over 2-3 years. The more years umekaa kwa hiyo job, the more wanaona, because it's the bank giving you loan, they want to make sure you're going to pay back. So wanataka kuona hiyo work history, wanataka kuona ukiwa na credit score poa, and you need to have a down payment. So you don't have to wait kukuja Marekani to be able to start doing all that. Hizi vitu unaanza anza kujiprepare ukiwa home. On average, depending on ile loan unataka kununua nayo nyumba, they're going to require a down payment. When you put a down payment on a house, it reduces your payments every month significantly. So ukiweka down payment more, then inakula ile principal yako and you're not paying a lot, okay? So they're going to require down payment. So you want to buy a house Marekani, kama hutaki kununua nyumba, some people might not want to buy a house because venye wamekuja Marekani and you're not sure of your status, okay? But they will sell your house regardless, okay? If you have the kazi and all that, they'll sell you a house. Anybody anaweza nunua nyumba Marekani hata ukiwa foreign investor. So if you're thinking of hiyo mambo ya nyumba, I know you have already built relationship na bank za Kenya. Yes. Okay? So, and you have been saving money. Kama umesave ile pesa una save, kama unaanza kufikisha milioni 3 za Kenya, you're doing good now. You are having a down payment if you want to come and buy house Marekani. Okay? Also ukiwa na relationship poa na benki ya mtaani, and they are able to even loan you a big chunk of the money where you can be able to help in buying a house Marekani and you're just paying them back. That would be good because of also the exchange rate. And it's easier to pay them kuwalipa mtaani hizo bank kuliko kulipa bank za huku. But that is another whole thing tunaweza ingia. So if you're thinking about buying a house or mwenye anakuja na apartment, maybe you might not want to buy a house immediately because you haven't decided kwenye unataka kukaa. But because initially mtaanzia na apartment, you can give yourself a head start. Kama uko peke yako, at least $1,000 a month, you will get somewhere you can stay. Hata kama ni a roommates or somewhere. $1,000 in many In many, 1,000 to 1,500 will get you somewhere. At least you can, unaweza jificha as the time goes by, because the renting is going to be the biggest thing. So if you can have the rent for a whole year, umejipatia head start ingine, yani hata hakuna mtu alipata akiwa Marekani. Because now you have that rent for a whole year. Let's say $1,000 times 12. Hizo ni 12,000. Mtu afanye hiyo exchange rate. $1,000 saizi ni kitu, how much is it? Mtu aniambie, chapa hiyo hesabu. So 12,000, if you have 12,000, hizo zitagonga milioni na. Let's say $1,000 ni how much? Si mniambie, lengi hakuna mtu anataka kuniambia, ni shida nikiuliza. So 12,000 umeziweka. That means hiyo pesa ukiwa nayo Marekani, the time una land, your rent is almost paid for the whole year. Utakuwa unakunya tudogo, unaweka hapo kama ni landlord, hivyo hivyo. And what does that mean? That means imekutolea the biggest burden, especially ukianza kukuja Marekani. That is, hapo ndio watu wengi husumbuana na hosts. Okay? And you are able to kutoka kwa host because you have some, uko na pesa za kujilipia. The reason kwa host unaweza lemewa kutoka, you bado hujapata kazi and you haven't saved enough to be able to find a place. So utatoka aje? So wewe mwenyewe ukijipatia head start, also you have to understand watu because of wenye tuliongea hiyo, kwa nini watu wanakataa kuhost watu. Hii tabia zote mna mafisi, mnataka kukuja mlale na bwana za watu, mnataka kukuja mlale na bibi za watu, bwana zao wakiwa kazi. Mnataka wale watoto wao wako over 18, mnataka muwapigishe masoma salt huko mkiwa, unaelewa? Bibi za wenyewe mnakuja nyinyi mafisi mnawaingisha kichwa chini ya kabati na wewe unafanya kazi. So watu wamechoka. Mnataka unakaa kaa huko, unakataa kutoka na unafanya kazi, unatuma pesa zote mtaani, unajenga. Host wako anaonekana ni kama fala. So watu wamechoka kutake your advantage. So Wakenya wengine wamewaharibia unfortunately. Hakuna watu wanataka kuhost. Sababu utahost, watu wana host mpaka mama zao wanakuja wanaibia mabwana. Unapata mama ya mtu amewekwa hapo style ingine hapo juu ya counter na bwana ya mtu, ama ameambingisha kichwa kwa fridge. So yes, watu wanafanyiwa hivyo. Watu wanakuwa yani mmekuwa nyie mmekuwa yani sijui ni nini sasa, ni nini hiyo imewashika. Mnataka kulala na kila skirt na kila trouser. Hivyo mtahostiwa, Kenya wengine washawaharibia. Hakuna mtu ako na watoto anataka kuhost mtu. Eh? So you planning yourself will be good, so you don't have to kusumbuka na hivyo. Kusumbuka hapa host ameanza kukukasirikia sababu au kichwa yako yani hakuna, you're not thinking of kumove. Unashindwa kwa nini host kunapikwa nyama, unasikianga harufu ya nyama na upati nyama. Unatumia message na ushiki, eh? So ni vipoa ujiplan mapema, ukuwe na pesa you can rent somewhere for a whole year. What also that means ni ati now ukipata kazi, especially kama umekuja na green card, ukipata kazi, now the biggest chunk of your money is not even going towards rent. Una save hiyo pesa. So umejipatia head start ingine, because what happens ukipata kazi na umetoka kwa host and you have moved out, now you have to think about, okay, now I need to kulipa rent. So hiyo mshahara napata yote inaenda rent. Almost a whole week. You're gonna work a whole week, hiyo pesa yote iende kwa rent. But now think about a whole year, you don't have to think about it. What can you do na hizo pesa? You will save all that money. Na wewe ulijipatia head start. It's the same way watu Marekani, their parents gave them a head start. Unadhani watu wengi Marekani wako mbele kwa nini? Their parents gave them a head start. Wazazi By the time wanaaga dunia ama bado wako alive, those houses wanakuanga wamezipay off. Guess what? They hand them down to watoto wao. Hata kama mtoto ataiuza aende akanunue kwingine, guess what? Ako na head start. Hawa wazazi wao wanasevia watoto. Wengine mtu ananunua nyumba, unasikia alipatiwa US$70,000 na grandpa wake na mama yake. So huo mtoto amepewa head start. Okay? Wengine wazazi wao waliwasevia pesa za college kutoka wakiwa wadogo. So ndio wakienda college, they don't have to worry about amemaliza college and now you have to pay for college tuition, because college tuition is very expensive Marekani. So ukisoma unaweza pewa loan. So ukimaliza kusoma you pay that loan. Kama mzazi alimsevia huo mtoto, huo mtoto ako na head start. Akianza kufanya kazi, they are not thinking about a big chunk of the money going to kulipa college loan. Hiyo ni pesa anaweka. So utafikia, ndo unasikianga the wealthy keep getting wealthier. Why? They give people head start. So you have that opportunity. Saizi Kenya you can be able to save. Ka uko na job poa, unaweza cut mambo mingi. Najua kuna mtu anataka kusikia ati nikimwambia kama unaenda unakunywa 50K mtaani na unataka kwenda Marekani, wewe unajicheza, you're playing yourself. Kwani pombe inaenda wapi na imejaa huku? Unaenda unakaa chini unakunywa 50K. Ni nini next day uko na nini? So hiyo pesa unaweza anza kuiweka kando, ukate hizo ma expenses zako kama unafikiria kukuja Marekani, so that utajiweka mbele. You will have, you know, you can even have, think about when you're coming Marekani, you need like 5 to 6K utanunua kagari, $5,000 US. Uko na hizo pesa kwa bank umesave. Unajua hii pesa nitanunua gari nikifika Marekani. Good. Yes. Chapa hiyo hesabu $5,000 into Kenya shillings. Yes, you will get a car, a very nice car. Now, gari umeiweka kando. Unajua uko na gari ukifika Marekani. The other one, uko na rent ya mwaka moja. I'm telling you, wewe umepita Wakenya wengi wako Marekani. You're giving yourself a head start. Umejipanga. Utakuwa umefika Marekani kama wale watu wanafika sasa, hiyo mmekuwa mkifanya nini all those 10 years Marekani? What do you have to show? Eh? But you have proof for it. So it's very, very good umejipatia hiyo head start. And by that keeping money aside. So probably hata utakuwa na pesa unaweza jilipia shule, utakuwa na pesa unaweza nunua tu grocery store. Unaona huku venye kuna milima huku Seattle. Teremka hivi mamilima huku unatembeanga unafurahia kujionea. Na ule mtu anaulizanga mbona wanapaka gari nje? Si ndio zimepakiwa nje, unaona zimepakiwa nje. That is what it is. Barabara or you can park up aside kama iko designated na nyumba yako tu iko hapo. So kuna watu wanapark tu, unapark tu barabara hapa na gari zinapita hapa. Mzee mwingine hii gari, hii barabara inapita gari mpaka zenye zinakuja venye ninaenda. So mtu mwingine tukipatana hapa, either yeye aniondokee ama nimuondokee, alafu apite, and that's it. Watu wamepaka magari hapo, yes, na zinaachwa hapo nje. Haya. Yes, kuna gari zuibiwa, but sasa mtu ataiba hizi gari zote surely? So that is how wanachanga gari. Unaona very expensive. Huyu ako na ka BMW ana ka charge, ametambisha waya mpaka kwa nyumba yake. Wote maybe wako kwa nyumba wana chill, maybe leo wako off. Today is Friday. So yeah, they leave them outside. So your American dream, start getting ready now ukiwa mtaani. Usingoje ufike Marekani. Oh, nitafanya nikifanya hivi. Sababu utajiua na makazi trying to get your rent. Okay? Right now you can save. Utakuwa na maisha poa ukijipanga Marekani before you even get here. Okay? Kama una maswali unaweza uliza hapo, but the main thing is kuwa na pesa umeweka kwa bank. Ati ukiland Marekani hivi, you will get a house, you will get a vehicle. Once you have a house and a vehicle, everything is gonna go smooth. Think about you have a vehicle, you can drive to work, unaweza drive kwenda kwa application, ku apply makazi, ukitiwa kazi you can drive. Ukiwa na nyumba you have a place to stay. Hata kama utaweka mattress hapo ulale chini, hakuna mtu anakuambia oh, hujalipa rent, hakuna mtu anakuonyesha attitude.
Juu umekaa kwa nyumba yake na usaidii kulipa. Then the rest of it, chakula huwezi kosa. Huku hata kuna place wanapeananga chakula free, zinaitwa food bank. Google. You can go upatange tu chakula hapo unakula. So food utakuwa na shida. Once umesolve hizo gari na place ya kuishi, you are good Marekani. Unaweza hata lala the whole week ukifikiria, oh, wala, nilikuja huku Marekani kufanya nini sasa? Nirudi nyumbani. But you have a place to think. Hata wakikukatia stima, uko na nyumba. Unaweza kuanga busy during the day. Then giza ikiingia unalala. So watu wangu, give yourself that head start. Weka pesa kwa bank saa hizi mtaani, anza kusave hizo pesa so that ukikuja Marekani you give yourself a head start more than wale watu walikuwa huku. Huh? Watu wengine tukikuja hakuna head start, mtu alikuwa anapewa, unapewa gani, unakuja na gani? So give yourself a head start, buy yourself, weka mpaka pesa ya flight. Usiwin hapa green card tena una pesa ya flight na umekuwa ukikunywa pombe, umekuwa ukikula nyama choma. Ukijipange saa hizi, saa hizi give yourself that head start. Pesa, kuwa na pesa ya kupanda ndege ya kwenda Marekani, kuwa na passport, kuwa na pesa inaweza kulipia rent mwaka mzima. Tafuta hustle zote, weka hizo pesa. Kuwa na pesa inaweza kununulia gari. Ati unajua if I happen to win that green card, I am on my way and I'll be set. Umefika ni kama umekuwa huku na umekuwa ukiona video za Mshamba. You are well prepared. You have been prepared. Na kama hauko prepared, you have the opportunity kuuliza maswali zote hapo kwa Facebook comment na nitakujibu. Huh? So you have that opportunity kujipea head start and you will be good. You will be good. Pesa itakupatia head start. Do not wait ukuje Marekani and unaanza kustruggle. Paycheck kako ka kwanza kuna struggle. Ulipe rent ama utumie ex-girlfriend mtaani. Ulipe rent ama maboys wanakuambia umechange ukienda Marekani juu watumie anything. Are you thinking about ako kapesa? Ulipe rent ama utumie mtoto wa brother yako mkubwa. You understand? So watu wangu, mara nyingine ni Mshamba Marekani.